Tuelekee Kilifi ambapo mzozo unanukia katika serikali ya kaunti hiyo na wawekezaji wa sekta ya hoteli na maeneo ya burudani kuhusu sheria ya kudhibiti kelele.
Wadau hao wanadai sheria hiyo inawapa pingamizi kutekeleza kazi zao, wakitishia kuelekea mahakamani kupinga, huku serikali ikishikilia kuwa ni sharti itekelezwe.
Na Mzumbula Wanja ameandaa taarifa.
Katika kitovu cha utalii hapa nchini Kenya, ambapo mzozo mkali unatokota baina ya wawekezaji ya sekta ya utalii na ile serikali ya kaunti ya Kilifi kufuatia kile wawekezaji wanachodai kupigwa marufuku kwa miziki katika hoteli hapa katika kaunti hii ya Kilifi.
We all very well know that tourism on the coast has reduced by 50% arrivals on the coast in the last 10 years. And you put restrictions like this onto the properties when the tourists have changed, when we're getting younger tourists. I think mostly all of our people can see that we no longer have the 40s and 50-year-olds. If you look at the arrivals, they're the 20s and 30-year-olds that are coming into this country. What do they want? They want to party. They want to enjoy themselves. They want to have that experience of dancing on the beach. They want to have the experience of being on the beach. You don't come to the coast to go and sit inside a nightclub. So with these laws, it's very, very important that we come together as a community, not just us, the people that live here, the residents here, and come up with an amicable solution to this issue. Otherwise, we're going to go nowhere, and we're going to be fighting with each other, and there will be no future, really, when it comes to this issue.
If the county are pushing so much on that 5 decimals, we are losing a lot of revenue. Because if you stop the music, or if you lower down the music, most of the clients, which are tourists, they normally go away. We lose, we buy stock, we have staff to pay. So we'd urge the county government to consider these issues very much.
Hatuna kitu tourism yoyote isipokuwa ni mambo ya tourism na masuala ya bahari. Sasa tutakapokuwekwa vikwazo sisi, nauliza, si somebody twaje investor from Europe, sorry say that, ni Wakenya watakufa wa Malindi.
Kwa sasa basi wawekezaji wa sekta hii ya hoteli pamoja na wale wa maeneo ya burudani wanatishia kuelekea mahakamani ili kupinga hatua ya serikali ya kaunti hii.
We need also as investors to go to court, because you cannot even allow this to happen. They are killing tourist industry, especially in Kilifi County.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kilifi imesisitiza kwamba sheria lazima ifuatwe na kwamba yeyote atakayekiuka basi atakumbana na mkono wa sheria.
For now, we do not have any other alternative, with an exception to stand by the NEMA law, which says 35 decibels. The level should not exceed 35 decibels.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu mzozo huu jinsi unavyoendelea kuchipuka.